Na mtazamaji, jina langu kupitia lugha ya ishara ni Zubeda Kome na mfasiri kwa lugha ya ishara hii leo ni Sandra Rose. Ni rasmi sasa kuwa mwili wa marehemu mbunge wa Kibra Ken Okoth utachomwa hapo kesho Jumamosi katika pahala pasiri. Hii ni kwa mujibu wa mawakili wa pande zote mbili zilizokuwa zikizozana. Wakizungumza na wanahabari nje ya hifadhi ya maiti ya Lee, mawakili Edwin Sifuna na familia na Danstan Omari anayemwakilisha Anita Thumbi, mwanamke anayedai kuwa na uhusiano na marehemu Okoth kiasi cha kuzaa naye mtoto wa kiume kwa jina Jaden Okoth, walisema kuwa walirudi mahakamani na wakapewa uamuzi mpya wa kubatilisha msimamo wa awali uliokuwa umetolewa wa kutomzika wala kumchoma Okoth hadi tarehe 9 mwezi huu, wakati ambapo kesi ingeamuliwa. Mapema leo jamaa, marafiki na wanaharakati walikongamana katika eneo la Freedom Corner Nairobi kumkumbuka Okoth.
Everyone should know that it was Ken's wish to be cremated, and we are going to carry out the wishes of the deceased person. You can imagine subjecting the family to all this anguish and pain for a period of 3 weeks, yet you do not need the entire body for a DNA test. It is possible for us to give our brother his final rites, and DNA samples are collected for the purposes of analysis. These are the things that he's claiming will flow from whether the paternity is positive or negative. So you cannot start asking for money now. It just looks untidy. She has said she wants to participate. In fact, I have told you that nobody has been blocked from participating in the final rites of Ken. Indeed, the people who were at Moi Girls yesterday, I was there, but I'm not a relative. I have not been prevented from participating in the final rites. So she can come under whatever capacity, but the issue of paternity of the son is something that is a scientific fact to be established after a scientific test.